Kathiri na maisha ya dunia, twajisahau kathiri na maisha ya dunia, akhera jamaa si mbali, sote tunaelekea. Akhera jamaa si mbali, sote tunaelekea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati umefika wa kuanza hafla. Tutaanza kwa kusoma sura tukufu, Suratul Fatiha insha Allah, kisha tuendelee na hafla yetu. Wa ila hadrati Nabii Muhammad bin Abdullah al-Mustafa al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المحمود هو الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله. أما بعد، إخوة الأماجد، Fatimatu Zahra ina furaha kubwa kuwakaribisha nyinyi katika hafla yake ya mwaka. Baada ya ibadin, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote tukadirikana hapa. Inshallah muwe katika hafla yenu hii mjisikie kwamba mko katika hafla yenu, wala msiwe wageni, muwe free. Na hafla hii ni hafla ya kuwasherehekea hawa watoto wetu, hafla ya ilmu. Na vile vile ukifurahi usirudi nyuma katika kumfurahisha mtoto, awe wako asiwe wako, insha Allah taala. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie katika hili jambo ambalo kwamba limetukusanya hapa leo. Ikhwatal iman, hafla yetu itaanza kama ifuatavyo. Mwanzo kabisa tutafunguliwa hafla yetu na Al-Qur'anul Karim kupitia kwa vijana wetu, watoto wetu wa kike wawili ambao wao ndo watatufungulia hafla yetu kutokamana na ma tayassara min al-Qur'an. Na mwaombwa kama kuwatuza watoto, twawaomba kama ada kwamba twawakumbusha mwanamke yote ambaye kwamba ni baligha asipande juu ya jukwaa, lakini vijana watoto wadogo watumwe wawatuze watoto wetu inshallah, nao wafurahi na wewe pia ufurahi kesho akhira. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu
Shukran, shukran, shukran. Tuomba Raudha na wapande watusomee yale ambayo kwamba ametuandalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Amma ba'd, waqafna amamakum linaqra lakum shay'an yasira. Fahlan wa sahlan bikum. Sisi wanafunzi wa Fatimatu Zahra Islamia tumesimama mbele yenu kuwasomea baadhi ya masomo tunayosoma katika madrasa hii. Karibuni. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, al-hayau minal iman, haya hutokamana na iman. As-sawmu junna, saumu ni kinga. La taghdab, usikasirike. Majina ya wanyama: qittatun, paka, faratun, panya, dajajatun, kuku mke, dikun, jogoo, baqaratun, ng'ombe mke, thawrun, ng'ombe dume. Lugha ya Kiarabu: qaraa, amesoma, kataba, ameandika, akala, amekula, shariba, amekunywa, shabia, ameshiba, dakhala, ameingia, kharaja, ametoka, rakiba, amepanda, nazala, ameshuka. Dua ya kuingia chooni: Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Dua ya kutoka chooni: Ghufranaka, ghufranaka, ghufranaka. Dua ya kulala: Bismika Allahumma amutu wa ahya. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Dua ya kuamka: Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dua ya mgonjwa: la ba'sa, tahurun insha Allah. Wa ila huna nantahi wa naqul assalamu alaykum wa antum bikhair.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakumullahu khairan jazaa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sauti mzuri, maneno mazuri. Sasa insha Allah alhadhirin, tutasikia ama tutaona maonyesho mafupi kutokamana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili sote tukiondoka hapa tumeondoka na mawili matatu yawe yatuongoza katika maisha yetu insha Allah taala. Nawakaribisha Mujahid pamoja na wenzake insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu Muislamu, kwa nini umeiteremsha kanzu yako mpaka chini ya macho ya miguu?
Kwani ni makosa hivi?
Naam, ni makosa, tena ni makosa, na dalili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imamu al-Bukhari. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, ma asfala al-ka'bayn min al-izari fa finnar, kilichoko chini ya macho ya miguu kutokana na nguo ni katika moto.
Shukran, nitaipunguza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu Muislamu, kwa nini watupa taka katika njia na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametukataza?
Naam. Sijui mimi, hebu nifahamishe Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini?
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, i'zilil adha an tariqil muslimina, ondoeni uchafu katika njia ya Waislamu.
Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi sitaki salamu yako, nimekuja kwa ajili ya pesa zangu.
Bwana, hujui kujibu salamu ni wajibu.
Mimi sitaki cha kujua, nataka pesa zangu.
Mimi sina pesa zako, lakini insha Allah nitakulipa.
Mimi sitaki cha kujua, na usiponilipa leo la salamu wala kalamu, kufa kutozikana.
Hizo pesa zako nilizitumia kwa dharura.
Mimi sitaki cha kujua.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hivi ndugu yangu Muislamu wahudumisha utesi na Mtume wetu sallallahu.
Huyu bwana anajua kukopesha lakini kulipa hajui. Na mimi hivi nimeamua kuwa la salamu wala kalamu, kufa kutozikana.
Hivi umesahau Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini?
Hebu nikumbushe Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini?
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abghadu rijali ila Allah al-aladul khasim, mwenye kutukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule mkali wa utesi.
Shukran ndugu yangu, baada ya kusikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na deni langu nimekusamehe fi dunia wal akhirah.
Shukran, jazakallahu khairan.
Leo watu wamekuwa watumia ulevi sampuli mbalimbali, mara kuna chang'aa, nyingine huitwa bia, nyingine Mogoka, Alele, Isa, Kolombo, Kangeta na wengineo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, la yashrabanna unasun min ummati al-khamra yusammunaha bighairi ismiha, watakunywa watu katika umma wangu tembo na wataliita kwa jina lisilokuwa lake.
Ewe ndugu wa Islamu, sisi sote ni ndugu na undugu wa Islamu una nguvu kuliko undugu wa aina yote. Kwa hivyo tupendane, tuungane mikono, tusaidiane. Huu ndio undugu unaotaka Mungu na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuambia, almu'minu lilmu'mini kalbunyanu yashuddu ba'dhuhu ba'dha, huyo mu'min kwa mu'min ni kama jengo moja hutilia nguvu baadhi yake kwa baadhi nyingine. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Shukran wa jazakumullahu khairal jaza. Sasa tuingie katika dauri la akhlaq, Isa na pamoja na wenzake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi raufir rahman al-azim.
Shukran, shukran, shukran wa jazakumullahu khairal jazaa. Sasa tutaona maonyesho ya lugha, ustadhi kutoka Misri tuwafundisha Fatima Zahra. Leo tutasikia.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أستاذنا؟
بخير، أحمد الله وأشكره. أنا ما أرى هارون، ألم يحضر؟
نعم، إنه لم يحضر اليوم.
وأين أصدقاؤه ثلاثة؟
هم أيضا لم يحضروا.
أتعرفون أين ذهبوا؟
نعم يا أستاذ.
أين ذهبوا؟
أظن أنهم ذهبوا إلى المطار لاستقبال رئيسهم الذي يأتي اليوم إلى مدينة مومباسا لزيارة مدرسة فاطمة الزهراء الإسلامية.
أكتبتم الواجبات يا أبنائي؟
نعم كتبنا. أنا لم أكتب.
لما لم تكتب يا بني؟
لأنني لم أفهم الدرس.
ما هو الشيء الذي لم تفهمه في الدرس؟
لم أفهم الفرق بين الجملة الاسمية والجملة الفعلية.
يا أستاذ، كثير من الطلاب لم يفهموا هذا الدرس.
نعم.
يا أستاذ.
نعم.
سألت أخواتي اللائي يدرسن في المدرسة الثانوية عن هذا ولم يعرفن.
سأشرح لكم هذا الدرس مرة أخرى الآن. اسمعوا. الجملة الاسمية هي الجملة التي أولها اسم. نحو السيارة جميلة، حامد مريض، آمنة مجتهدة. ففي كل جملة من هذه الجمل أولها اسم وهو المبتدأ، والاسم الثاني هو الخبر. المبتدأ والخبر مرفوعان. أفهمتم؟
نعم فهمنا. يا أستاذ.
نعم.
أنا لما أفهم قلت إن المبتدأ والخبر مرفوعان، فما معنى مرفوع؟
المرفوع هو الاسم الذي في آخره ضمة، نحو الباب، الكتاب، المدرس.
شكرا يا أستاذ، الآن فهمت. يا أستاذ، قلت قبل يومين إن الكلمة ثلاثة أقسام، ما هي؟ أنا نسيتها.
من يعرف هذا؟
أنا. أقسام الكلمات ثلاثة: الاسم والفعل والحرف.
هاتي مثالا لكل واحد يا علي.
الاسم نحو كتاب وقلم وطالب ورجل ومدرس. الفعل نحو خرج وسجد ويجلس ويغسل واكتب واقرأ. والحرف نحو في وإلى ومن ونعم ولا ولن ولم، والسين كما في سآخذ.
شكرا يا علي، استريحوا قليلا، نبدأ الدرس الجديد في الحصة القادمة.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shukran, shukran, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tutasikiliza somo la nahwu. Atakayetusomea ni mwanafunzi wetu wa kike Sahinat Muhammad. Tutamuomba asimame hapo hapo chini. Bismillah, anza.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لمن وفقنا إلى الإعراض عما خفي من المضمرات وعلمنا لسانا عربيا غير ذي عوج كشفا عن دقائق الإشارات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الرافع منار الدين.
Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa shukran wa jazakillahu khairan wale ambao kwamba wanawasomeshwa katika madrasa yao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan wa tabsiratan liulil qulubi wal absar. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah alladhi ba'athahu Allah bi shari'atin muhkamatin hanifatin samhatin asasuha al-yusru bin-nas wa raf'il haraj anhum wa ghayatuha tahqiqu masalihihim wal 'adla bainahum wa ala alihi wa sahbihi alladhina khallafuhu fi hirasati shari'atihi wa hidayati ummatihi wa kanu tamaman linurihi wa du'atin ila huda. Amma ba'd. Alwaqifu amamakum min jumlati talabati madrasata Fatimatu Zahra al-Islamiyya, fasmi Zahra wa abi Zahra wa ummi Zahra wa jaddi wa jaddati Zahra, akhi wa ukhti Zahra. Bal Zahra indi bimanzilati usrati, a'ni biha madrasata Fatimatu Zahra al-Islamiyya. والذي أوقفني أمام وجوهكم البشاشة أريد أن أستعرض إليكم بعض ما نقتطفها من هذه الدوحة الشريفة المباركة التي أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، ألا وهو فن أصول الفقه من باب المشقة تجلب التيسير. علما بأن علم الأصول من أهم العلوم الشرعية، ولا يجد طالب العلم لذة الفقه وحلاوة البحث وقوة الحجة ودقة الفهم إلا بدراسة أصول الفقه دراسة مقارنة معللة مدللة. ونسأل الله أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. آمين آمين آمين. المشقة تجلب التيسير. بعض أدلة هذه القاعدة من القرآن الكريم، منها قوله تعالى: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. وقوله تعالى: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. بعض أدلة هذه القاعدة من السنة النبوية، منها قوله صلى الله عليه وسلم: إن دين الله يسر، إن دين الله يسر، إن دين الله يسر. أخرجه الإمام أحمد مرفوعا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. وقوله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا ميسرين. أخرجه الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما. بعض ما ورد من الآثار في هذه القاعدة، منها قول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إياكم والتنطع وإياكم والتعمق. أورده الإمام السيوطي في الجامع الصغير. وقال الشعبي كما في شرح السنة للبغوي: إذا اختلف عليك أمران فإن أيسرهما أقربهما للحق. قال العلماء كما في الأشباه للإمام السيوطي رضي الله عنه: يتخرج على هذه القاعدة جميع رخص الشرع وتخفيفاته. ولهذه القاعدة فروع، منها قول الإمام الشافعي رضي الله عنه: إذا ضاق الأمر اتسع، ومنها إذا اتسع الأمر ضاق. وإلى هنا أنتهي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاسمي حسن خالد سالم الأهدلي، وأنا من صف الثالث متوسط، وكل عام وأنتم بخير.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa shukran wa jazakallahu khairan. Sasa tutasikia tafsiri al-Qur'ani, naye atatusomea ni Said Muhammad. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب فجعله ختام الكتب الأربع، وبين فيه الحلال والحرام، ونور الإله فيه شعشع، وتكرم وأنعم وأغنى وأقنى وأعلى ووضع، وأعطى ومنع وخلق ورزق وصور العباد فأبدع. تجلى للجبل فتدكدك الجبل من هيبته وتقطع. فسبحانه من إله يقبل توبة العاصي إذا تاب ورجع ودعا وتضرع. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد عبده ورسوله، نبي يقال له يوم القيامة: سل تعطى واشفع تشفع، وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما استهل من الآماق مدمع. أما بعد، فأمام السادة الأعلام والأمهات والآباء الكرام وكل من لبوا نداءنا واستجابوا دعوتنا من الضيوف العظام، وقفت وكل أدب وكل احترام وكل تعظيم، وقفت امتثالا للأمر الذي طاعته غنم ونجح وفوز، أمر أساتذة الأخيار حفظهم الله ورعاهم برعايته. أمروني أن أفسر لكم شيئا من القرآن الكريم، وإلى الله أستمد العون والتوفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. كلا للردع، أي ارتدعوا أيها الغافلون وانزجروا عن ذلك، فأمامكم أهوال عظيمة في ذلك اليوم العصيب، وذلك حين تزلزل الأرض وتحرك تحريكا متتابعا. قال الجلال، أي زلزلت حتى ينهدم كل بناء عليها وينعدم. وجاء ربك والملك صفا صفا، أي وجاء ربك يا محمد لفصل القضاء بين العباد. وجاءت الملائكة صفوفا متتابعة صفا بعد صف. قال في التسهيل، قال المنذر ابن سعيد: معناه ظهوره للخلق هنالك، معناه ظهوره للخلق هنالك. وهذه الآية وأمثالها مما يجب الإيمان به من غير تكييف ولا تمثيل. وجيء يومئذ بجهنم، أي وأحضرت جهنم ليراها المجرمون. وفي الحديث: يؤتى بجهنم يومئذ لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. يومئذ يتذكر الإنسان، أي في ذلك اليوم الرهيب والموقف العصيب، يتذكر الإنسان عمله ويندم على تفريطه وعصيانه ويريد أن يقلع ويتوب. وأنى له الذكرى، أي ومن أين يكون له الانتفاع بالذكرى وقد فات أوانها. يقول يا ليتني قدمت لحياتي، أي يقول نادما متحسرا: يا ليتني قدمت عملا صالحا ينفعني في آخرتي لحياتي الباقية.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد، أي ففي ذلك اليوم ليس أحد أشد عذابا من تعذيب الله من عصاه. ولا يوثق وثاقه أحد، أي ولا يقيد أحد بالسلاسل والأغلال مثل تقييد الله للكافر الفاجر. وهذا في حق المجرمين من الخلائق. فأما النفس الزكية الطاهرة فيقال لها: يا أيتها النفس المطمئنة، أي يا أيتها النفس الطاهرة الزكية المطمئنة بوعد الله التي لا يلحقها اليوم خوف ولا فزع، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، أي ارجعي إلى رضوان ربك وجنته راضية بما أعطاك الله من النعم، مرضية عنده بما قدمت من عمل. قال المفسرون: هذا الخطاب والنداء يكون عند الموت، فيقال للمؤمن عند احتضاره تلك المقالة: فادخلي في عبادي، أي فادخلي في زمرة عبادي الصالحين، وادخلي جنتي، أي وادخلي جنتي دار الأبرار الصالحين. أخيرا، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alhaflu alkarim, tuomba radhi kidogo, tufanye jamu takdim na taakhir. Tulikuwa tufuate katika ratiba ya barnamiji yetu, lakini tumeombwa tuakhirishe hii dauri ambayo kwamba kila mwaka Fatima Zahra hulisimamia kueleza mmoja katika ulama ambao kwamba ni wa huku kwetu ambao kwamba wamesimama na kufanya kazi, lakini kwa udhuru fulani ustadhi amechelewa na yeye ndio makusudiwa Ustadh Harith. Kwa hivyo tuomba radhi, tubadilisha ratiba kidogo, tuendelee na khutba ya Kiarabu pamoja na khutba ya tafsiri na pamoja na tafsiri yake. Inshallah kitambo cha kumaliza khutba naye pia atakuwa shafika, ndipo tutamueleza tarehe yake Ustadh Harith inshallah taala. Mtumie radhi kwa hilo inshallah. Namkaribisha Hadi Abdallah atupe yale ambayo kwamba ametuandalia katika mujtamaa yetu ya leo, majmaa yetu ya leo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الولي الحميد، تولى من أحب من عباده فدله على الأمر الرشيد والقول السديد، وأدناه إلى منازل القرب والسعادة مع كل سعيد. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المخصوص بالفتح والتأييد، وعلى آله وصحبه غر الصناديد. أما بعد، معاشر الحاضرين، اعلموا رحمكم الله أن من أعظم مقاصد الشرعية وأجل أهداف الإسلام أن يؤلف بين القلوب ويجمع شمل المسلمين ويوحد صفوفهم ويزيل أسباب الخلاف والتدابر والتقاطع. وإذا لم يتم ذلك في واقع المسلمين وفي الحياة الأمة، فيجب أن نعلم جميعا أننا ما التزمنا بالإسلام وما اهتدينا بنور القرآن وما تشرفنا بالسيرة على هدي رسول الأنام صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا، لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم، ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك، حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. فسبحان من ألف بين هذه القلوب، وسبحان من وحد بين هذه الأجناس، وسبحان من جمع بين هذه الألوان واللغات والعادات، وجمع بين بلال الحبشي وصهيب الرومي وسلمان الفارسي وعلي القريشي في كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. فالله سبحانه وتعالى يأمر بالاعتصام وموجبات ذلك وينهى عن الانفصام، وكل ذلك موجود في تعاليم الإسلام. يقول الرسول صلوات ربي وسلامه عليه: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. الحديث. وقال أيضا: المسلم أخو المسلم لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله، كل مسلم على مسلم حرام وماله وعرضه. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره 3 مرات، بحسب امرئ من الشر أن يأخذ أخاه المسلم. رواه الترمذي. أيها الحاضرون والحاضرات، إن كان الأمر كما قلت فلماذا يبغض بعضنا بعضا ويحسد بعضنا بعضا؟ يقول الشاعر: نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجو ذا الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا. وليس الذئب يأكل لحم ذئب، ويأكل بعضنا بعضا عيانا. أيها المستمعون الكرام، ولم هتك الأعراض والتقاطع والتدابر والتباغض؟ ولماذا جاء التقاطع في الإسلام يا عباد الله ونحن إخوان؟ يقول أمير الشعراء المرحوم أحمد شوقي بك: إلى ما الخلف بينكم إلى ما، وهذه الضجة الكبرى علامة، وفيما يكيد بعضكم لبعض وتبدون العداوة والخصام. فكم من الناس من يتصدق بأمواله الغزيرة ولكنه حقود، وكم منهم من يدعو إلى الله ولكنه حسود، ويقوم الليل ويصوم النهار ولكنه يؤذي جيرانه. عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. متفق عليه. أيها المسلمون الحاضرون، إن اليهود والنصارى والشيوعيين والعلمانيين والأمريكيين أجناس مختلفة، ولكنهم يتفقون على حرب الإسلام والمسلمين. أما أهل الإسلام فمشارب وأساليب وأهواء وأحزاب لا نراهم يتفقون على حرب أعدائهم، بل هم بالعكس تماما. ولله ذر القائل: وتفرقوا شيعا، وتفرقوا شيعا، فكل قبيلة فيها أمير المؤمنين ومنبره. رحم الله الشاطري حيث قال: فقد كان من عزنا القرود بنا تصخب. دخل رجل إلى إمام جعفر الصادق رحمة الله عليه وصار يسب رجلا من المسلمين، فقال له الإمام: أيها الرجل، أقاتلت الروم؟ قال: لا. فقال: أجاهدت الكفار؟ قال: لا. فقال له الإمام: سبحان الله، يسلم منك الروم والفارسي والكفار ولا يتسلم منك المسلم. أختم خطبتي بهاتين البيتين: متى يبلغ البنيان يوما تمامه إذا كنت تبني وغيرك يهدم. وقال آخر: فلو ألف بان خلفهم هادم كفى، فكيف ببان خلفه ألف هادم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل الرشاد. هذا ما وفقني الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu na rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na jamaa zake wote. Amma baad, mimi niliyesimama mbele yenu ni tunda kutokamana na matunda ya Fatimatu Zahra al-Islamia. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuifasiri khutba iliyotolewa kwa lugha ya Kiarabu. Naomba mniazime masikizi yenu. Enyi kina baba na kina mama na ndugu zangu mliohudhuria katika hafla hii, Mungu awape kila la kheri kwa ujio wenu katika hafla yetu ya mwaka. Maashara alhadhirin, hakika ya makusudio ya sheria ya Uislamu na malengo yake matukufu ni kuziunganisha nyoyo za Waislamu na kuwafanya kuwa ni kitu kimoja na kuziondosha sababu za kuhtalifiana, kukatana na kuendeana kinyume. Basi hayo kama hayakutimia katika mujtamai wa Uislamu, sote twafaa kujua ya kwamba hatukutizama Uislamu kuongoka na nuru ya Qur'an na kutukuka na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake tukufu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم.
Na akaziunga nyoyo zao wakapendana wote hao maswahaba zako, yani Al-Aus al-Khazraj. Hata kama ungalitoa vyote vilivyomo ardhini usingaliweza kuziunga nyoyo zao, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaunganisha. Hakika yeye ni bora na mwenye hekima.
Kwa sisi, kwa nini twahusudiana sisi kwa sisi? Bali wengine wamefika kiwango cha kumwagana damu kwa ajili ya dunia. Amesema mshairi wa Kiarabu, twazitia aibu zama zetu, ilhali aibu iko kwetu sisi. Twazishambulia zama bila ya dhambi, tukisema zama zimeharibika, zama mbaya, zama mbovu. Lao ingepata fursa kuzungumza hiyo zama, ingetushambulia sisi. Utampata mbwa mwitu akimla na kuitafuna nyama mbwa mwitu mwenzake, lakini utapata baadhi yetu wakitafunana kwa kusengenyana. Enyi Waislamu, ni wangapi wanaotoa mali zao kwa njia ya sadaka lakini wamejaa na hikdi katika nyoyo zao? Na ni wangapi wanaosimama na kulingania kwa Mwenyezi Mungu lakini wamekuwa na hasad nyingi? Na utamwona mtu amesimama usiku kwa ajili ya ibada na mchana kafunga saumu, lakini haishi kumuudhi jirani yake. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, wallahi hana imani, wallahi hana imani. Masahaba kamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ni nani asiyekuwa na imani? Akajibu Mtume, ni yule ambaye jirani yake hatakuwa na amani kutokamana na vitimbi vyake. Enyi Waislamu mliohudhuria, hakika ya Mayahudi, Manaswara, Mashiui, Wailmani na Waamerika ni watu tofauti tofauti, wenye makabila mbalimbali, rangi mbalimbali, lugha mbalimbali, lakini juu ya kupinga Uislamu na Waislamu wao ni kitu kimoja, wote wanafikiana kwa jambo moja. Lakini utawaona Waislamu leo wako mbalimbali, kila mmoja hushughulika na lake bila kuzingatia mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walillahi darul qail watafarraqu shi'an fakullu qabilatin fiha amirul mu'minina wa mimbarun. Lini jengo litatimia katika ujenzi wake? Pindi wewe wajenga na kuna mwingine wabomoa. Lao wajengaji 1000, nyuma yao kuna mbomoaji mmoja, jengo lingetimia. Lakini waonaje mjengaji mmoja na mbomoaji 1000? Je, jengo litatimia? Allahumma alif baina qulubina wahdina subula salam wa najina min adh-dhulumati ila nur waj'alna min ar-rashidin.
ألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجعلنا من الراشدين. آمين آمين آمين.
Amin, amin, amin.
وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa kullu aam wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah sasa mgeni wetu amefika, na bila shaka tutakuwa na dauri ya kuwazungumzia ama kumzungumzia yeye ustadh. Mwanzo tutamkaribisha ustadh, tutambua ujio wako inshallah. Mwenyezi Mungu, najua tumejikalifisha, lakini la basi, inshallah hii itakuwa ni moja katika hasanati zako zote ulizofanya. Na wakaribisha wale wahusika nao wasimame atupe tarehe ya ustadhi wetu, mlezi wetu Ustadh Harith. Kipindi chenyewe ni Ulamaun Khadamul Islam, ndio kipindi ambacho mwana Madrasa Fatima Zahra kila mwaka lazima katika hafla yake wahusishe, kwa sababu kama ingekuwa si wao baada ya Mwenyezi Mungu tusingefikia hapa leo tulipofikia. Lazima tuwakumbuke. Kama hatutowakumbuka kwa lote ama kwa yote, basi kwa hili ama siku ya leo Fatima Zahra imejitolea kuwakumbuka wote waliotutangulia na wale ambao kwamba wako hai. Insha Allah, Suleiman Abdullah na wakukaribisha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi a'azzana bihadha ad-din wa ja'ala al-ilma bihi maslaka as-salihin wal 'amalu bihi darajata al-muttaqin al-muqarrabin. Man akhadha bihi akhadha bihadhin wafirin bayna al-muslimin, wa huwa min khazaini llahi allati la yahibuha illa al-mustahiqin. Man yurid llahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal ulama'il amilin wa ala alihi al-a'immati at-tahirin wa sahabatihi المتمسكين بهديه ومنهجه Letu, shekhe letu, mlezi wetu Al-Allama Al-Ustadh Harith Saleh Abdurrahman Al-Maawi atwala Allahu umrahu. Ustadh Harith Saleh ni mzaliwa wa Lamu katika mwaka wa 1938 miladia. Kwanza kusoma kwake, alipelekwa chuoni akiwa na umri wa miaka 5. Sababu ya kupelekwa chuoni ni alikuwa akipenda kwenda pwani na kuangalia stima zilizokuwa karibu ya pwani. Safari moja alipokwenda, aliamua kuingia majini. Mmoja katika wazee wa Kibajuni akakiona kitu huenda juu mara kinazama. Alipoulizwa, mbona ulikuwa ukifanya hivyo? Akajibu, nilikuwa naenda kwenye stima. Siku hiyo ikawa ndiyo siku apelekwa chuoni akiwa na umri wa miaka 5. Mwalimu wake wa kwanza alikuwa Muallima Fatima binti Muhammad. Baadaye akapelekwa kwa Muallim Muhammad bin Banaheri almaaruf Mwalimu Mkusa. Hapo alisoma mpaka akahitimu Qur'an. Alifungua kwa kusoma kitabu cha Safinatun Naja kwa Sheikh Al-Allama Muhammad bin Ali Al-Maawi rahimahullah katika msikiti wa Anisa. Kisha akawa baina al-maghrib wal isha akisoma Masjid Raudha kwa As-Sayyid Muhammad bin Adnan Al-Ahdal rahimahullah. Alianza Durarul Bahia. Kila alipomaliza chuo huingia chuo kingine, mpaka shekhe lake akamwambia, chuo zote zisomeshwazo hapa somesha wewe. Mashekhe wake wakubwa As-Sayyid Muhammad bin Abdullah Ar-Rudaini rahimahullah, Al-Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi rahimahullah, As-Sayyid Muhammad bin Adnan Al-Ahdali rahimahullah, As-Sayyid Ali bin Said Ahmad Al-Badawi rahimahullah, As-Sayyid Muhammad bin Said Ahmad As-Saggaf rahimahullah, As-Sayyid Ahmad Al-Mashhur bin Taha Al-Haddad rahimahullah. Kwanza kusomesha kwake.
Maashara alhadhirin, mwaka wa 1954 walikwenda kwao watu Dar es Salaam na watu wa Kizingitini wakitaka kasomeshe kwao. Jawabu lilikuwa nendeni kwa mwalimu wake Asayid Muhammad bin Adnan Al-Ahdali rahimahullah. Walipofika kwa shekhe lake Pumwani, na shekhe lake akamwambia, Dar es Salaam wataka kasomeshe kwao, mshahara ni shilingi 500 pamoja na nyumba, na watu Kizingitini ni shilingi 60 pamoja na nyumba. Je, utakwenda wapi? Ustadh Harith akamjibu shekhe lake, nitakwenda utakaponiamrisha wewe. Jawabu ya shekhe lake lilikuwa aende kasomeshe Kizingitini. Pale pale alimwambia sam'an wa ta'an na kuanza kuelekea Kizingitini. Alipokwenda Kizingitini, siku za mwanzo alipata tabu, mazingira mapya asiyozoea ilinganishwayo na mazingira ya Lamu. Kisha alizoea. Alisomesha Kizingitini alipopelekwa pamoja na miji mingi iliyo karibu na Kizingitini. Ametoa matunda mengi mazuri yashuhudiwayo kila ukiingia miji ya Afrika Mashariki. Na pia Mola amemjalia kupata watoto kutoka Chundwa, Kizingitini, Rasini, Mwabogi na Bwanyumwali. Katika bidii kwenye elimu alikwenda kuongeza elimu yake nchini Misri, kisha baadaye alikwenda kusoma Sudan, kisha alirudi Lamu na kuendeleza dawa zake katika misikiti na mahali mbalimbali. Kuhusu tafsiri ya Qurani amechukua nakala kwa Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi Lamu, kwa Sayyid Ali bin Said Ahmad Al-Badawi Lamu, na kwa Sheikh Muhammad bin Ali Al-Lawi Shabareki Mombasa.
Maashara alhadhirin, wanafunzi wake ni wengi, hatuwezi kuwataja wote. Mmoja ni huyu mudiri wetu Ustadh Athman bin Umar As-Saggaf hafidhahullah. Vitabu alivyoandika ni vingi, Miongoni mwazo ni Nyota ya Haki, utangulizi wa tafsiri ya Qur'an, Sunna na utukufu wake, madawa ya kulevya na madhara yake, chaguo la wanavyoni. Na hivi sasa yuendelea kuandika tafsiri ya Qur'an ambayo tutaraji hivi karibuni itachapishwa kwa juzuu 3. Mwenyezi Mungu amwafikie. Namalizia na mashairi ya mmoja katika walimu wetu, naye ni Al-Ustadh Said Ali Hassan hafidhahullah, wakati alipokuwa akimweleza shekhe letu Ustadh Harith amesema: idha ajdafat ardhul ula fa'ti haritha satalqahu lizar'i alhaqiqi haritha wa tulfihi mahmud almasai mubajjala lada alkulli ma'munan ila alkhairi ba'itha yudawi fa'adhim bitabibi wa tibbihi walilbur'i yas'a bilmaridhi wa bahitha. Mwisho, hii ndiyo tarehe yake kwa ufupi. Amefanya mengi mazuri kwenye Uislamu na yuendelea. Mola ampe umri mrefu tuzidi kunufaika naye, na haya yote aliyoyafanya na atakayoyafanya ayapate kwenye mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bi khair.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Makaratasi yako nafikiri sahihi zaweza kugawanywa ili upate kusoma kwa uzuri na kwa makinifu ala al-ikhtisar. Sasa tumkaribisha mshairi wetu, na kijana ni hodari kwa kutunga mashairi madrasa, naye pia hatukumnyima nafasi yake, naye aweze kutabaru katika majali haya insha Allah taala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Enyi mkusanyiko wa kheri, nimesimama mbele yenu kuwasomea mashairi. Innal kalama ladal kirami ni kazi yahtaju fi tafsili dhata muyuzi. Fana bimawqifihim kusimama siwezi, walakin ittiba'u al-amri khairun, hilo liko wazi. Ya ahla Mombasa, nurahibukum na nyote wazazi, bihudhuri haflatina, mujionee waziwazi. Manil faiz wa manil rasib, na ni nani mumtazi? Allahu yajzikum khaira aljazai, mwenye enzi. Ayuha alhaflu alkarim, ayuha alhaflu alkarim, Fatimatu Zahrai iko wazi. Man arada an yafhama dinahu, usiseme siwezi. Abwabuha maftuhatu liljamii, bila ubaguzi. Wajtahid fi durusika, ewe ndugu mpenzi. La tardha biljahli, ni ubaya ni kinyezi. Fi dunya wal akhira, hakuna atakaye kuenzi. Alilmu silahuna, tuhimizeni wazazi. Alilmu tariquna ila aljannati, maa wetu kipenzi. Ifhamu ma aqulu lakum, ifhamu ma aqulu lakum, maneno yako wazi. Wa illa fasalu ulamaa, wao ni wajuzi. Fajazakumul maula, maisha mazuri, tatanahamuna kwa pishori na ziazi. Ashkurukum jamian lihusni istimaikum wa barakallahu fikum. Fa amma ismi kijana mjuzi, ya rabbi allimni, ni mshinda Sheikh Ibn Baz. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kijana Muyuzi, Mungu akufungulie na tufungulie sote. Sasa ikhwatal iman, tuko katika dauri ya mwisho kabisa, tukiwa tumefungua na Qur'an na tutafunga na Qur'an, Namkaribisha Saad Hassan Awad atufungie dauri yetu ya isti'radat na matayasara min al-Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Shukran wa jazakallahu khairan ikhwat al-amajid. Hapa tulipofikia, utakapoona kusuri si taksiri bali ni juhudul muqil, mtatusamehe. Sasa kipaza cha sauti namwachia mudirul madrasa kuanzia na hapa mpaka mwisho, yeye ndo ataendeleza. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat wa bitawfiqihi tunalu almakrumat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi ulil majdi wathabat. Amma ba'd, ayuha alikhwatu alfudala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutatoa tena shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana katika jalsa hii tukufu ya kuhimizana katika ilmu na dini yetu ya Uislamu. Kwa hakika ilikuwa nimepanga mengi ya kuzungumza, lakini sitoyazungumza kwa sababu ya kutunga wakati, isipokuwa yale ambayo kwamba ni machache ya dharura ndio nitayagusia gusia. Awalan, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kufanya haya ambayo kwamba mumeyashuhudia, tushukuru walimu wetu. Hapana budi kuwashukuru walimu wetu. Haya yote ambayo kwamba umeona yakifanywa ni bidii zao, na alhamdulillah leo karibu walimu wetu wote wako hapa wakiongozwa Na mwalimu wetu mkubwa Al-Ustadh Harith. Haya yote ni matunda ya bidii zao, wakatusomesha, wakatuhimiza, wakatunasihi, ndiyo matunda haya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. La pili, tuwashukuru wazazi wote ambao kwamba wenye kuwaleta watoto wao katika Fatimatu Zahra ili tuwasomeshe. Tuwashukuru na Mwenyezi Mungu atawajaze kheri pia. Lingine ni kifupisha Fatimatu Zahra, alhamdulillah tuna watoto wanafunzi karibu 260, tuna walimu pamoja na wasaidizi karibu 12, hata mwalimu wa tahfidhi yumo ndani. Ndio hafla ya safari hii ina tofauti. Siku zote huwa tukitoa shahada za taalimu, mwaka huu tuna na shahada za tahfidhi pia, insha Allah kama namna tutakavyoziona. Alhamdulillah, tuwashukuru wanafunzi wetu ambao kwamba waliokuwa wakisoma madarasa ambao kwamba wamemaliza. Alhamdulillah, tuna ushirikiano mzuri na wao, na tuwaomba wazidishe ushirikiano mzuri ili tuweze kuipeleka jahazi hii kwa njia mzuri. Kama nilivyoeleza mwanzo, sitakuwa na mengi kwa sababu ya kutunga wakati. Pengine nitataka katika wale ambao kwamba ni viongozi katika wanafunzi ambao kwamba waliotakharaj. Juzi juzi tuliketi na walimu tukachagua viongozi katika wanafunzi ambao kwamba waliotangulia. Tukachagua katika wanaume ni Bunu Khalifa Bunu Washem na msaidizi wake ni Tariq Said. Kisha tukachagua na katika wanafunzi wa kike ni Hajar Ahmad Timamy na msaidizi wake ni Zainab Jamali. Haya tukapenda muyafahamu wazazi, wale wanafunzi wote ambao kwamba waliotangulia, hawa ndio viongozi wao, hawa ndio ndia ambayo kwamba ya kutusahilisha sisi katika kuwasiliana na wanafunzi ambao kwamba waliotutangulia. Baada ya kueleza haya kwa ufupi, kama nilivyoeleza, nitamkaribisha Al-Ustadh Harith aje atupe yale ambayo kwamba atakapotupa kwa jioni hii, kisha baadaye tuingie kwenye kipindi ambacho kwamba ni muhimu, zote ni muhimu, lakini ndio lilotukusanya hapa, kipindi cha kutoa matokeo ya mtihani uliofanywa. Kwa hivyo bila ya kupoteza wakati, nitamuomba Ustadh Harith, ikiwa sitomkalifisha, aje hapa atupe nasaha zake, atupe mwongozo wake. Falyatafadhal mashkuran majuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Maashara al-hadirin, nina furaha kubwa kualikwa katika hafla ya madrasatu As-Sayyida Fatima Az-Zahra, na nashukuru baada ya kualikwa na kutakwa kuwa ni mgeni wa kuzungumza katika hafla kama hii, kutualikia watu wakubwa kama hawa wanavyuoni ambao tushukuru hatamu ya dawa wameishika wao baada ya Mwenyezi Mungu kuwakhtari walimu wao. Lakini kabla ya kusema yote, nitake udhuru. Labda katika tarehe yangu tangu nikali kijana, labda leo yaweze kuwa mara ya pili kuja kuandamiwa. Watu wengi wanifahamu mimi Wamezoea katika mambo ya misikitini, katika mambo ya katika hafla, huwa ni mtu wa kwanza au wa pili kuhudhuria katika jambo kama lile. Na alhamdulillah, hawa nisemao mambo haya wako kuniona kwamba sina kaida ya kuchelewa, lakini mtapokea udhuru wangu. Nyumbani huketi mimi na msaidizi. Ule msaidizi leo kaambia basi nitukulie chakula na mapema leo, kanataka nitukulia kala, na baadhi ya vijana zangu wakaya wakanitembelea wa kike. Basi kisa kawa naona nijipumzishe kidogo. Kisa kujipumzisha, kama nina kitabu nataka kukimaliza, muda huo na tafsiri simu ya Ustadh Haidar. Ya ustadhi, wewe hungojwa? Ilikuwa nifahamu tu. Kamwambia wapi? Akanambia jamaa wako katika hafla huko hukungoja wewe. Basi kieleza namna ilivyotoka mtastaajabu. Naliinuka kawa mmeona ati nimezee kuvaa nguo. Ule msaidizi naambia namna gani? Leo ukienda harusini ustadh, sikuoni ukivaa nguo hizi, na huwa ni hapa tu msikiti wa mlango wa Papa. Leo wewe mwanaambia umealikwa Islamic Center, mbona umevaa nguo hizi? Kamwambia asante sana. Karudi kavaa haraka haraka tena. Alhamdulillah, tuko pamoja hapa. Kitu shukrani ya kwanza nitakayokuitoa ni kwenu nyinyi wazazi, wanaume na wanawake. Kwa nini nimeanza na hili? Mara nyingi nilikuwa nikienda katika hafla ya madrasa moja ni ya Sayyida Fatima, ni kulaumiwa wazazi, na wazazi hawafanyi hili, na wazazi hawafanyi hili, na wazazi hawafanyi hili. Lakini nashukuru leo wamesifiwa wazazi kwa kwamba hufanya. Endeleani namna hii wazazi, Uislamu wetu hautobakia nyinyi mukidharau katika mambo ya watoto kusoma. Kina Ustadh Said Ali Hassan wakumbuka zaidi. Nakumbuka mwanamke mmoja katika kutetea Uislamu alipiga ukelele akasema, wa Islama, maskini Uislamu wangu. Walitukia jambo gani? Walifungwa jeshi zima kuitikia kilio cha ule mwanamke kusema wa Islama. Al-ummu madrasa idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Bila yenu nyinyi wenye kuvaa zijibao, wenye kuvaa majuba, wenye kupiga ziemba, itakuwa kazi tu hizi, mambo hayatakuwa. Kwa hivyo tunataka zaidi msaada wenu. Na Ustaz Sakafu, nashukuru tangu tulipokifanya hafla karibu na msikiti wa Mswalani, hapa ni msikiti wa Mswalani, hapa nyumbani kwako, hapa wapi, mpaka sasa alhamdulillah imekuwa tumefika katika wakati wa kukomboa Islamic Center. Na si rahisi kukomboa Islamic Center mpaka uitake kwa muda mrefu. Washukuru nyinyi mwalipotaka hapa mahali, twawashukuru, na wale walowapa hapa mahali twawashukuru.
Hafla yenu hii imepata kuendelea. Hakika kwa kuwa nimechelewa kiasi fulani, kabla ya kumaliza mtolea hadithi, kabla ya kumaliza hafla, tumeona Ustaz Sagar. Najua mambo ya madrasa, najua ni ukishughulika na madrasa huwa mambo mengi muhimu hukumbuki kuyafanya. Mwalimu wako huyu ameona kwa kuwa pengine hukumbuki kununua mafuta mazuri ukapeka nyumbani kwako, hii ndio zawadi zako. Na mtoto alotokea namba ya kwanza wa kiume, hii ni tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiingereza, aje apokee yeye mwenyewe hapa, alotokea kwanza. Hadi uko wapi? Rafiki yangu wanaambia ni kuombea Mungu, sina umetokea wa kwanza na wewe unaambia ni kuombea Mungu, wataka kusoma na leo alhamdulillah umetokea kwanza, ishara nzuri. Kumbe rafiki yangu husomi Kizungu, wasoma uko kilasi gani? Basi wafaa kuoa. Katika hizi tafsiri mbili, sio utapenda nikupe kipi, lakini mimi zaidi tapenda kukupa hili. Takbir. Haya, na wale mtoto katika upande wa kike, mmoja katika hawa wadogo walioko mbembe, ampendao mwenyewe aje akupokelee tafsiri yako na wewe. Hapa hakuna namba ya pili, namba ya kwanza wa kiume na namba ya kwanza wa kike. Wa pili utatoa wewe zawadi hiyo. Yeye anatoka namba ya kwanza asimame, na mtoto mdogo aje apokelee zawadi zake.
Hindu Salim namba ya kwanza.
Hindu Salim, wewe ndio unatoka namba ya kwanza. Katika hawa mmoja atakuja kukupokelea zawadi zako.
Hawa watu watatu namba moja, namba watatu namba moja.
Huyu mmoja utampa mimi, wa pili utawapa wewe. Sasa Ustaz Said Ali Hassan, sikuyua mumenialika kunitahayarisha. Maneno makubwa haya mlionena, mmetahayari mwanangu, mmetahayari maneno makubwa makubwa. Mimi mashekhe wakubwa kwangu ni Sheikh Muhammad bin Ahmad bin Ali Al-Bereki, Sheikh Bereki hapa Mombasa, na Sheikh Muhammad Qasim Mazrui, na upande wa Amu ni Said Muhammad bin Abdullah Al-Kundaini, Sheikh Muhammad bin Ali na Said Muhammad bin Adnan, na wengi tena. Mmoja atauliza, mbona hakumtaja Said Ali bin Said Ahmad Badawi? Safari moja nilikuwa nimelala msikiti wa Utukuni Amu, saa 8:30 za usiku, muda nikaona mtu amenikanyaga, kainuka haraka, kapandisha taa ya kandili utambi.
Kamuona ni Said Muhammad bin Abdullah Ar-Rudaini. Kanambia, wafanya nini hapa? Kaambia, mimi nikiweko hapa huwa kazi yangu ni kitwalii, na ikifikiria kama saa 6:30 huwa nimemaliza kutwalii na nimechoka hulala. Mwadhini akiadhini wa kwanza mimi huamka, kasoma juzuu zangu, kasoma na nyiradi zangu, kaswali asubuhi, kisa kaenda katika kazi zangu za mambo ya kusoma. Kanitukua mpaka Kibulani, akanambia, sasa mimi nitaomba Mungu na wewe pokea amina. Akamwambia, Bwana Mungu, mimi shahidi kwamba huyu kijana ataka kweli elimu na kuomba umpe. Ile jambo likawa zuri lakini zito kwangu, na huyu kijana usiwate kusoma kwake, akikusudia Sheikh Muhammad bin Ali Al-Manawi. Siku ya pili nikaenda kwa Al-Habib Said Ali zitu za saa 5:30 ya mchana, kamtolea hiki kiswa, akanambia, ajabu yako iko wapi? Kanambia, ajabu yangu ni kunambia na huyu kijana usimuate. Kanambia, iko wapi kumwita kijana? Akanambia, kiwa huyu amemsomesha As-Said Ahmad Badawi na Sheikh Muhammad bin Ali kwa amri ya Sheikh Faisal bin Ali, wewe utasema nini tena sasa? Kaambia, mimi nimekuja kukuuliza wewe unitasulie tatizo hili. Akanambia, bahati yako umepata dua ya Said Muhammad bin Abdullah Ar-Rudaini, fanya bidii. Sijana mambo biqadri al-kadbi qadri al-kaddi taktasibu al-maali wa man talaba ula sahira al-layali tarumu al-izza thumma tanamu layla yagusu al-bahra man talaba al-laali. Najua sasa mwataka kutoa zawadi, na wale watakao kutoa zawadi mimi nitaondoka nende nikakae kule. Sheikh Said Ali Hassan ndo huku, Sheikh Badru Khabisi ndo huku, Sheikh Abud Muhammad ndo huku, na wengine atajaza, wala sikudharau, lakini wengine mkubali na mimi, hawa wako mbele mbele. Ustaz.
Barakallahu fik. Sasa tumefika kwenye kipindi muhimu cha kupeana zawadi. Kwa hivyo nataka moyo mtulivu, tuangalie wale waliofaulu ni akina nani. Ustadhi ametuchagulia kwa upande wa walimu wetu wanaume wenye kutoa zawadi, na pia mwaka huu tulikubaliana zawadi za wanawake zitatolewa na wanawake wawili, mama yetu Fatima bint Said Ahmad Al-Husaini maarufu Matumashe na mama Batesi. Hawa ndio watakosimamia kutoa zawadi za wanawake. Wanafunzi wa kike zawadi zao zitapitia mikononi mwao, bahasha, shahada, kila kitu kitapitia mikononi mwao, na wanafunzi wa kiume zitapitia mikononi wa hawa waliotajwa na mwanachuoni wetu Ustadh Harith. Tuanza na Ar-Rawdha Alif. Ar-Rawdha Alif namba ya kwanza imetukuliwa na Ahmad Najim. Ahmad Najim, fanya bidii, fanya bidii. Namba ya pili imetukuliwa Rawdha Alif na Aisha Muhammad.
Namba ya tatu imetukuliwa na Fauzia Jamal. Namba ya tatu nyingine Amina Hussein. Raudha B namba ya kwanza ni imetukuliwa na Abdurrahman Muhammad. Namba ya pili imetukuliwa na Muhammad Abdul Majid. Namba ya tatu ni Zaujia Najim. Namba tatu nyingine ni Fatima Said. Namba tatu nyingine ni Amin Ahmad. Tutampumzisha Sheikh Abud na tutakupa ruhusa kama ulivyotueleza. Barakallahu fik. Al-faslu al-awwal al-ibtidai, namba ya kwanza Sumaya Hassan Awad. Namba ya pili ni Mukhtar Muhammad. Mukhtar Muhammad. Namba ya tatu Ibrahim Umar Ali. Thani Hussein. Faslu thani al-ibtidai, namba ya kwanza Nur Abdul Hamid Hafidh. Namba ya pili Isa Said Isa. Isa Said Isa. Namba ya tatu Muhammad Murad Khamis. Al-faslu thalith al-ibtidai, namba ya kwanza Jafar Uthman Umar. Namba ya pili Nudhar Abdurrahman. Namba ya tatu Johra Uthman. Namba ya tatu nyingine Saad Hassan Awad. Al-faslu rabi al-ibtidai, namba ya kwanza imetoka Uthman Muhammad Abu Bakar. Namba ya pili kwenye faslu rabi ni Samra Jaafar Qasim. Namba ya tatu ni Awad Hassan Awad. Al-faslu al-khamis al-ibtidai, namba ya kwanza ni Talib Muhammad. Namba ya pili Jannat Ali. Namba ya pili mwingine Manal Talib. Namba ya tatu Firdaus Ahmad. Tumpumzishe ustadhi, tumkaribishe Al-Ustadh Badru. Na asiondoke lakini ustadhi, kwa sababu kuna na mengine. Ustadh Badru ndio hapa karibu. Utabaruku. Faslu sadis, hawa ndio watu wa shahada wa ibtidai, na ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Namba ya kwanza imetukuliwa na watu watatu. Hindu Salim ndio namba ya kwanza katika faslu sadis. Namba ya kwanza nyingine imetukuliwa na Fatima Ali Umar. Namba ya kwanza nyingine Sukaina Uthman Umar. Namba ya pili ni Abdullah Muhammad. Abdullah Muhammad. Namba ya tatu Alwiya Said Ahmad. Sadis B, namba ya kwanza na Abubakar Salim. Tuenda kwenye al-awwal al-mutawassit al-banin. Namba ya kwanza ni Hussein Hassan Umar. Hussein Hassan Umar.
Hussein Hassan Umar. Namba ya pili Salim Abdullah Suleiman. Salim Abdullah Suleiman. Namba ya tatu Sabir Qasim Hamza. Sabir Qasim Hamza. Tuenda kwenye thalith al-awwal mutawassit albanat. Namba ya kwanza imetukuliwa na Kauthar Abubakar Ali Khatib. Namba ya pili imetukuliwa na Afraha Umar Hamid. Namba ya tatu ni Sheikha Salim. Al-awwal mutawassit ba. Namba ya kwanza ni Shifa Uthman Saleh. Namba ya pili ni Hawa Muhammad Saleh. Athani almutawassit albani. Namba ya kwanza Ahmad Umar Abu Bakar. Ahmad Umar Abu Bakar. Namba ya pili ni Zaidan Mahmud Saleh. Zaidan Mahmud Saleh. Namba ya tatu ni Hassan Khalid Salim. Hassan Khalid Salim. Zaidun Zaidan. Naam. Tuenda thani mutawassit banati. Namba ya kwanza imetukuliwa na Sahina Muhammad Ahmad. Namba ya kwanza nyingine imetukuliwa na Wafa Abdurrahman. Namba ya pili imetukuliwa na Sumeya Jafar Qasim. Namba ya tatu ni Ummu Kulthum Umar Saleh. Tuenda athalith almutawassit. Namba ya kwanza imetukuliwa na Hadi Abdullah Awad. Hadi Abdullah Awad. Namba ya pili ni Safia Khalid Salim. Safia Khalid Salim. Na namba ya tatu Fatima Ashbal Karama. Mpaka hapa tumemaliza upande wa zawadi, sasa ni shahada. Tuna zawadi, tusikilize. Tuna zawadi za tabia njema. Msiondoke, nimetajwa na ustadhi. Kuna zawadi za tabia njema. Hawa vijana tabia zao alhamdulillah, tabia wengi au ni mzuri, lakini hawa wameshinda kwa ushuhuda kwa walimu na watu ambao kwamba wako karibu na sisi pale, ndio tukapenda majina yao tuiandike kwenye bahasha, tuwape zawadi na wengine waigize kwa tabia mzuri na hudhuri yao ya madrasa. Kila mashallah ukienda madrasa utakuta wao ndio wa kwanza kwenda madrasa, utakuta pengine utamkuta ndiye peke yake kwenye fasl. Hawa ni Khalil Ibrahim Ahmad ajituka zawadi yake, na mwingine ni Ruqayya Sabir Muhammad. Hawa washuhudiwa, Mwenyezi Mungu awazidishie. Ruqayya Sabir Muhammad. Tuenda kwenye shahada za ibtidai. Hindu Salim Abdurrahman. Fatima Ali Umar, Sukaina Uthman Umar, Abdullah Muhammad Ali, Alawia Said Ahmad, Fawaz Ali Hamid, Nawal Muhammad Jamil, Abdullah Ahmad Sharif, Abdullah Ahmad Sharif, Naira Ali Abdullah, Aisha Muhammad Ahmad, Aisha Ahmad Birek, Laila Murad Khamis, Ali Muhammad Abu Bakar, Fatima Mahmud Muhammad, Fatima Awad Muhammad, Rahma Umar Bwana Mkuu, Hamid Mbarak, Salma Muhammad Ali, Ali Majid Abid, Ibrahim Ahmad Muhammad, Mansur Abu Bakar Mansur, Mansur Abu Bakar Mansur, Abu Bakar Hussein Mansur, Abu Bakar Hussein Mansur, Suleiman Abdullah Said, Salim Muhammad Salim, Maryam Umar Hassan, Khadija Umar Abdullah, Khalil Ibrahim Ahmad, Saad Isba, Abu Bakar Salim Hussein, Abu Bakar Salim Hussein, Hussein Hassan Umar, Abdullah Abu Bakar Uthman. Sasa ni shahada za thalith almutawassit, shahada za thalith almutawassit. Hadi Abdullah Awad, Hadi Abdullah Awad, Safia Khalid Salim, Hanan Abdurrahman Ahmad, Fatima Ashbal Kirama, Zahra Ibrahim Ahmad, Nihad Abdullah Awad, Maryam Umar Abdullah, Sara Khalid Muhammad, Rahman Uthman Umar, Salma Rishad Muhammad, Said Muhammad Said, Salim Barak Salim, Salim Barak Salim, Fatima Abdurrahman Hamid, Hussein Husom Unum, Ali Said Ali, Ali Said Ali Sabu, Said Hassan Said. Tuna waliohifadhi Qur'an. Alhamdulillah, Fatima Zahra tumetoa mahafidhi wawili mwaka huu na kila mwaka tutoe. Alhamdulillah, hawa wasoma wako katika taalimu, wamehifadhi na Qur'ani na skuli waendelea. Kwa hivyo waliohifadhi Qur'ani mwaka huu ni Hadi Abdallah Awad ayachukue shahada yake,
مبروك عليك مبروك عليك.
na Muhammad Fidali Muhammad, Muhammad Fidali Muhammad. Naam, alhamdulillah, tuwashukuru kwa hudhuri yenu nyote, wazazi, walimu. Mwenyezi Mungu atakayewajazi, hatuna cha kuwalipa. Tutamwomba Ustadh Badru hapa tutilie dua tumalizie inshallah.
آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا لا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. مدرسة فاطمة الزهراء أعلى.
Wanawake tuwashukuru kwa food bazari walioifanya, na iko nyingine kabla ya Ramadhani inshallah, kwa sababu lengo letu ni